Kufariki kwa John Oroo Februari mwaka huu. Asante sana mtazamaji. Pia uchaguzi mdogo hapa Juja katika kaunti ya Kiambu utakuwa unaendelea hapo kesho sawia na kule, tutakuwa tunakujuza mengi kuhusiana hilo, ila kwa sasa tuelekee Mombasa. Kevin Barobaro huyu yuko ange pale, naona na wakazi wa Mombasa kutujuza kuhusiana na swali letu. Kevin, wanasemaje, kizingatiwe kipi mahakamani ili kushughulikia swala la rufaa ya BBI? Kwako.
Shukran sana mwenzangu Lofty Matambo. Kwa hakika mchakato kuhusu mswada wa BBI unaendelea kuibua hisia mbalimbali kutoka kwa Wakenya wa tabaka tofauti, na hapa Mombasa imekuwa ni mjadala ambao umeshuhudiwa kuzungumziwa katika kila pembe ama katika saa mikutano, watu wakikongamana katika bunge la wananchi ili kuweza kusemezana na kuweza kujifahamisha zaidi ni yepi ambayo yanaendelea kuhusu mchakato wa BBI. Kumbuka kwamba umesema kweli mahakama imeweza kusitisha ile shughuli ya BBI, na kwa hakika hisia za Wakenya imeweza kuibuka na hata baadhi yao wanaunga mkono wakifurahia hatua hiyo ya mahakama, huku wale wanaopinga BBI wakifurahikia hatua hiyo ya mahakama. Na bila shaka ningependa tu kusema na wawili watatu hapa katikati mwa jiji la Mombasa ili kuweza kupata kauli yao kuhusu hali ilivyo, hususan kuhusu mswada huu wa BBI. Kwanza kabisa jitambulishe kwa majina, alafu tupe kauli yako kuhusu BBI.
Kwa majina naitwa Ali Majamboze. Hilo jina ni maarufu, kila mmoja analielewa. Mimi kuhusu BBI, mimi naiunga mkono 100%. BBI imeleta muungano wa Wakenya Kenya nzima. Na BBI ningependa Wakenya wenzangu waisome kwanza, waielewe kabla mtu hajakurupuka tu kusema haifai. BBI inafaa. Mimi nimesoma kipengele cha mwisho ambacho kinazungumzia mambo ya judiciary. Hicho kipengele kimenifurahisha sana kuona kwamba kwanza kutakuwa na Commission of Secretary of Judiciary.
Kwa hivyo unaoneleaje hatua mahakama iliweza kutoa hivi majuzi kuweza kusitisha shughuli hiyo yote ya BBI?
Mimi nimeona kama hatua ya mahakama wamesoma hicho kipengele na kimewakera, wakaona waibwage. Otherwise ilikuwa wao wafurahikie kwa sababu watapata kiungo ambacho kitawasaidia kwa kazi zao. Ngoja bwana, wasiguse financial kitu chochote kuhusiana na pesa, kuwe kuna Secretary of Commission anadili direct na government, sio wao majaji 5 benches. Hiyo tunapinga na hiyo hatutaki kusikia kabisa Kenya.
Sasa basi, kwa majina anza, alafu kisha tupe kauli yako.
Na majina naitwa Mheshimiwa Jose. Mimi kwanza nimefurahia sana, nimejawa na furaha mpito mpito kwa kazi ambao majaji watano waliofanya kutupilia mbali hiyo fujo zote za rege, vituko, mbwembwe ambazo tulikuwa hatujui zinatupeleka wapi, na majaji waliweza ku tackle article after article kwa katiba. Sio kwamba walikaa tu wakaamua kwamba itupilie mbali, walituonyesha wazi ni kwa nini wanaona ile kitu haifai na ni wapi katiba imeweza kugeukwa. Kwa hivyo, kwa ushauri wangu kwa Mheshimiwa Rais, awachane na hii maneno, asiendelee kujipatia aibu. Imeangushwa katika mahakama ya chini, apande juu, aiangushwe tena. Atakuwa anaingia katika historia na kumbukumbu ya kwamba kuwa rais wa kwanza kwanza kunyang'anywa certificate baada ya kushindwa, na pia projekti zake kutandikwa chini na mahakama. So ili kuepuka hii aibu, awachane nazo na mfute Attorney General for misleading him.
Sasa basi, kuna pia mapendekezo kutoka kwa naunga mkono mswada huu wa BBI kwamba wataelekea katika mahakama ya rufaa ili kuweza kutafuta suluhisho. Je, pengine unaonaje hatua yao?
Kwa majina naitwa Henry Wanyoike na mimi ni muungaji wa katiba ambao tunaenda hiyo ya BBI mkono 100 kwa 100. Na nauliza ama nimefurahia kusikia kuna hiyo kukata rufaa, kwa sababu maamuzi ambao iliamuliwa na koti zetu na wale five bench judges waliamua kulingana na kisasi na chuki fulani, kwa sababu hawakutaka kuelewa na kutaka kupanua wazo la kuwa BBI ilikuwa inakuja kusuluhisha nini na mawazo ya BBI ilikuwa nini.
Otherwise kazi yao tuliona katika uamuzi wao waliataki rais peke yake, wakasahau Wakenya milioni 1 ama milioni 5 zile tulichukua voting, yani zile nini signatures, wakasahau kuwa ya kwamba sisi ndio tunataka BBI ije kwa sababu tumeona usawa na katika ile umoja ambao umeletwa na ile handshake.
Wa mwisho kabisa Lofty, kabla niregeshe mpira kutoka kwako, hebu tupe kauli yako ukiwa mtu wa mwisho kabisa, kwa kifupi tafadhali.
Kwa majina yangu ni Mushendo Mwangi, mtetezi wa haki za kibinadamu katika mkoa wa Pwani kupitia kwa shirika la Heart Passion International. Vile majaji wa High Court walivyotoa ile hukumu kupitia BBI, hiyo ni kitu ambacho Wakenya wengi walitarajia, kwa sababu BBI kulingana na vile walivyotoa hukumu, wananchi wengi wa Kenya hawajaisoma. Wananchi wengi wa Kenya wanakisia kwamba BBI itaweza kuongeza.
Kwa hivyo unaunga mkono kauli ya mahakama au unapinga?
Mimi naunga mkono kauli ya mahakama na ninasema kwamba iwachiwe pale, maana itakuwa ni vigumu sana wakati watakapoenda kwenye mahakama ya juu, itakuwa tu ni uharibifu wa fedha ambazo ni za walipa.
Haya basi, Lofty, umeweza kusikia na kuwatazama wakazi wa hapa Mombasa, baadhi yao wakipinga na wakiunga mswada huo wa BBI. Basi hatuna la ziada, mimi na mwenzangu Karim Rajan, mzee wa kazi. Mpira ni kwako, endelea na mechi Lofty.
Asante sana, nikiwa mcheza kati nachukua kwako naregesha hapa Nairobi. Asante sana Kevin, na kwa sababu NTV sasa inatamba bara hadi pwani, turudi Nairobi. Tayari vijana ndo hawa wamekutana, wanatoa kauli zao kuhusiana na mahakama ama serikali kukata rufaa uamuzi wa BBI. Tuwasikize kwa sasa.
Put in a different manner that judiciary is a state within Kenya or a parallel state to Kenya. The manner they gallivanted while reading the judgment and to the contemptuous attitude they displayed over the institution of the presidency clearly shows that the best way to govern this country, is to not to seek for public office in Kenya, but rather attend a law school, as some graduates of law schools appear to think that they are supreme over the Constitution. And in regard to that, we say as follows: that the term intentions of Kenya or the spirit of the Constitution cannot oust express provisions of how to change the Constitution, which are contained in Article 255, 256, and 257 of the Constitution. And further, the hangovers of the Bomas Conference, which was just a big talk shop of less than 1,000 persons that yielded nothing, cannot be reintroduced through the back door to defeat the sovereign power of the people. And by this token, we want to identify strongly with the BBI task force that went across the country in 47 counties collecting views of the citizens of this country.